Kituo hiki kitachangia jitihada zetu za kuhakikisha Tanzania inakuwa chaguo namba moja kwa wafanyabiashara na wasafirishaji wa bidhaa kwa Afrika Mashariki na Kati. Katika hatua nyingine, matumizi ya mifumo ya kisasa ya kidigitali katika usimamizi wa shughuli za maghala, ufuatiliaji wa mizigo na usafirishaji yataleta ufanisi wa hali ya juu katika biashara. Hii inakwenda sambamba na jitihada zetu za kujenga uchumi unaotegemea maarifa na teknolojia na utekelezaji wa mkakati wetu wa uchumi wa kidigitali. Kwa ujumla, tunatarajia mradi huu utakuza biashara ya kikanda, utaweza kuhudumia wafanyabiashara kutoka nchi zote wanachama wa soko la Afrika Mashariki, COMESA na SADC, na kusaidiana kufanikisha ndoto ya soko la pamoja la Afrika. Nizungumze na ndugu zangu wa soko la Kariakoo na mwenyekiti nimemuona hapa, na niungane na Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Viwanda kwamba kuwepo kwa kituo hiki si mshindani wa soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo kama alivyosema Terry, mkurugenzi mkuu wa TISEZA, limejenga jina kwa muda mrefu. Limejenga jina kwa muda mrefu, lakini bado linahitaji kusoma kutokana na uwepo wa kituo hiki. Kwa kituo hiki badala ya kuwa mshindano wa Kariakoo, kiwe mwalimu wa soko la Kariakoo. Na ikiwezekana, mwenyekiti, jumuiya yako waunganishe hapa, wasome jinsi ya kufanya biashara kutumia teknolojia ya kisasa na kuto kupoteza mapato ya serikali, kwa sababu kwenye kituo hiki hatutegemei mapato ya serikali kuvuja, kwa sababu wanakwenda kutumia mtandao na wanaenda kutumia teknolojia ya kisasa katika kuzungusha biashara zao. Itakuwa rahisi kwa serikali kuingia kwenye mtandao wao na kuona mambo yote yanayotokea ndani ya kituo. Mafanikio ya mradi huu yanategemea ushirikiano wa karibu kati ya serikali, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla. Napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano na kujenga mazingira wezeshi kwa wawekezaji na wadau wote, si tu wa mradi huu bali kwa miradi yote iliyowekezwa nchini. Tumeunda mamlaka mpya ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA ili kuimarisha dhana ya One Stop Center na kufanya wawekezaji wote wahudumiwe kwa ufanisi mkubwa. Kwa lengo letu ni kukuza huduma ili wawekezaji waje kwa wingi, wazalishe kwa wingi na nchi inufaike. Nishukuru sana serikali ya watu wa China kupitia Mheshimiwa Balozi kwa ushirikiano wa kimkakati. Wakati nilipokwenda safari ya China, nilisaini mkataba wa maelewano ya kuwa na ushirikiano wa kimkakati. Ushirikiano ule maana yake ni haya tunayoyaona ambayo yameanza muda mrefu, lakini na haya tunayoyaona. Kwa nashukuru sana kwa ushirikiano ule wa nchi zetu mbili, China na Tanzania, unaokuza ushirikiano wa kibiashara kama alivyosema balozi, na alitoa takwimu za ukuaji wa biashara zetu. Ni kwa sababu tuna ushirikiano wa kimkakati, nami nawashukuru sana. Kwa mara nyingine niwashukuru kwa dhati wawekezaji wa mradi huu, na ni imani yangu kwa kituo hiki cha biashara na usafirishaji kitakuwa mfano bora wa ushirikiano wa kibiashara kikanda na kitaleta neema na ustawi kwa nchi zetu za Afrika Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika. Uwekezaji huu vile vile utaungana na serikali katika kujenga imani na kuwavutia wawekezaji na wafanyabiashara wa kimataifa kufanya shughuli zao hapa Tanzania. Na muda wote, na hata kile kituo cha mabasi kilipohamishwa hapa ndipo walipoomba eneo hili, lakini walizungushwa na muda wote hawakuvunjika moyo. Mpaka 2021 ndipo nikasema wapeni. Wamepewa, wamejenga. Mungu apishe mbali, lakini waseme waondoke leo Tanzania, Wanabeba hili jengo, wanabeba yaliyomo. Sasa tuangalie ung'ang'anizi tuliokuwa tukiufanya wa kuwepo kwa kile kituo kilichohama na viduka vidogo vidogo, na leo lililotokea hapa kwenye kituo hiki. Ninaamini ndugu zangu wa halmashauri ya Ubungo na wale waliohusika wakati ule leo hawajuti kwa kuwepo kituo cha aina hii. Kwani wapongeze sana kwa ustahimilivu wao, na jambo limetokea na jambo limekuwa. Wito wangu kwa uongozi wa kituo hiki cha EACLC pamoja na wadau wa sekta binafsi na umma ni kufikiria kuanzisha matawi ya kimkakati katika maeneo yenye mnyororo wa thamani. Tusitegemee kituo hiki kilichopo Dar es Salaam peke yake, lakini tuanzishe matawi kule kwenye maeneo ambako bidhaa mnazozihitaji ziko, tuanzishe matawi huko. Lakini vile vile, ili kuendeleza dhamira yetu ya kujenga uchumi wa viwanda unaunganishwa vizuri na soko la kikanda na bara zima la Afrika, ni vyema mkaweka sasa matawi yenu kwenye maeneo kama nilivyosema jana, tumezindua safari za SGR, mkawa na ofisi pale pia ili kufuatilia kwa karibu na kuhimiza usafirishaji wa bidhaa, lakini pia katika bandari ya Dar es Salaam, Tanga, Mtwara na Zanzibar, na hata bandari za maziwa, kwa sababu bidhaa hizi zitakwenda kwa nchi jirani, Kongo, Uganda, Zambia na wengine huko. Kwa hiyo ni vyema mkawa na vituo ambavyo vina hamasisha, vinaweka kasi katika kukuza biashara yetu. Nashukuru pia Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Wizara ya Viwanda na Biashara na wadau wote muhimu kwa kushirikiana na mwekezaji katika kufanikisha mradi huu mkubwa hapa nchini. Aidha, naisihi jamii inayozunguka mradi huu kuunga mkono uwekezaji huu ili utoe mchango wake katika maendeleo ya kiuchumi ndani ya wilaya hii ya Ubungo, lakini kwa Tanzania kwa ujumla. Nawatakia mafanikio makubwa katika kuendeleza mradi huu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kabla sijahitimisha kabisa, naomba mniruhusu niseme jambo moja la ziada. Kama mnavyojua, kesho tarehe 2 mwezi wa 8 usiku nchi yetu itazindua michuano ya timu za taifa za mipira wa miguu barani Afrika, yaani CHAN, pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tanzania tumepewa heshima kubwa ya kuwa mwenyeji wa mechi hii ya ufunguzi wa michuano hii kutokana na sifa yetu ya utulivu, amani, heshima yetu na ukarimu tulionao. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tuwakaribishe wageni wetu watakaokuja kushiriki na kushuhudia michuano hii na wazishuhudie zile sifa na ukarimu wetu. Vile vile niwatake tujitokeze kwa wingi kushuhudia ufunguzi huu na kuwashangilia na kuwatia moyo vijana wetu wanapoanza michuano hii. Kwa vijana wetu wa Taifa Stars wanaoenda kutuwakilisha, niwaambie kuwa tuna imani kubwa na wao. Kama alivyotangaza Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Profesa Kabudi kwamba mcheza kwao hutunzwa. Hivyo basi kombe likibaki hapa, kuna tunzo yenu kutoka kwa mama yenu. Taifa Stars oye! Vile vile nitoe rai kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kuangalia mechi mbalimbali ambazo zitachezwa hapa nchini wakati wa CHAN hii tuliyoiandaa Tanzania, Kenya na Uganda kwa pamoja. Mabibi na mabwana, baada ya maneno hayo mafupi, sasa ninayo heshima ya kutangaza rasmi kwamba Kituo cha Biashara na Usafirishaji Afrika Mashariki kilichopo hapa Manispaa ya Ubungo sasa kimefunguliwa rasmi. Na hongereni sana.
Kuhusu mradi huu na hali ya uwekezaji nchini imekwisha elezwa vizuri sana na kwa ufasaha na mkurugenzi mkuu wa TISEZA ndugu yetu Gila Viteni. Kwa sababu hiyo, Mimi niruhusu niseme mambo machache tu kama kukaribisha kuhusu jimbo letu na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwanza Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kazi kubwa ambazo zimefanyika katika jimbo la Ubungo. Na nisema hiyo Mheshimiwa Rais kwa sababu uko katika jimbo la Ubungo na hii ni kata ya Ubungo, moja ya kata 8 katika jimbo hili na katika wilaya hii ya Ubungo. Mheshimiwa Rais, katika sekta ya afya, elimu, maji umefanya kazi kubwa sana. Lakini muhimu kuliko yote ni ukweli kwamba mwaka 2020 tuliahidi ungeanzisha na kuleta mradi wa DMDP. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa sababu jimbo la Ubungo limepata barabara 20 za mradi wa DMDP zenye urefu wa kilomita 25.12.
Maelezo mafupi kuhusu mradi huu wa East Africa Commercial Logistics Center. Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu umeingiza mtaji wa takriban shilingi 282 bilioni za Kitanzania. Kulikuwa na ajira hapa zaidi ya 2000 wakati wa ujenzi. Baada ya kukamilika vizimba vyote hivi, tunatarajia zaidi ya ajira 15,000 za moja kwa moja, ajira zisizo za moja kwa moja 50,000, vizimba 2060, square mita za mraba 75,000, zaidi ya bilioni 400 kila mwaka kwa fedha za kigeni, zaidi ya bilioni 25 mapato ya serikali. Na hapa hatujaweka VAT ambayo ndugu yetu Mwenda atakuwa anaikusanya katika kila mauzo yatakayofanyika hapa. TISEZA tangu tarehe 1 Julai imekuwa ikiendelea na jukumu la kusajili miradi ya uwekezaji nchini kuanzia tarehe 1 Januari hadi kufikia jana tarehe 31 Julai. Mamlaka hii imesajili miradi 503 ambayo imeleta nchini mitaji inayozidi dola za Kimarekani 5.9 bilioni, ajira zaidi ya 64,000. Katika miradi hii 503, Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kukuambia kwamba Watanzania wana miradi 157, wageni wana miradi 244, pamoja na wabia kati ya Watanzania na wageni miradi 101. Ukijumlisha miradi ya wageni ya Watanzania pamoja na miradi ya wabia, Watanzania wana mikono yao katika miradi 258 zaidi ya ile ya wageni 244. Uwekezaji ambao unauongoza Mheshimiwa Rais unawanufaisha Watanzania kuliko watu wengine wowote. Na wizara yetu, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, imetupa lengo la miradi 1500 ifikapo Disemba 31 mwaka huu, lakini pia uwiano wa kuwa na zaidi ya 50% ya miradi ya Watanzania ambayo tayari tumeshafikia na lengo la kutoka dola bilioni 6 sasa hivi hadi kufika dola bilioni 15, takriban trilioni 30. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, naomba kukufahamisha kwamba leo unafanya jambo kubwa na jambo la kihistoria.
Today, under the bright sky of Dar es Salaam, we witness a powerful new chapter in the enduring friendship between China and Tanzania. It's a day of celebration, hope, and renewed commitment when trade, vision, and partnership unite to inaugurate the East Africa Commercial and Logistics Center. On behalf of EACRC, I would like to express my deepest appreciation to Your Excellency President Mama Samia Suluhu Hassan for gracing this special day with your presence. Mama Samia, I thank you for your visionary leadership and unwavering support. Your administration's clear focus on economic transformation, industrialization, and investor confidence has made projects like this possible. Thank you for believing in us. We are especially grateful for the strong partnership with the Ubungo Municipal Council, whose cooperation and support have made this ambitious vision a reality. I also wish to extend heartfelt appreciation to all the institutions that contribute tirelessly to this project.